Mtazamaji wa Sports Center, tayari tupo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ambapo tunasubiria mchezo baina ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia dhidi ya Tanzania Prisons. Na ni muda huu wa kwenda kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa katika dimba la uwanja Sokoine. Wamefika kwa wingi sana kutoka nje ya mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania, na niko hapa kuzungumza nao kwa ajili kile ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huu, nini mtazamo wao, na je, urejeo wa Stephane Aziz Ki katika mchezo wa leo hii wao wanazungumziaje? Je, Yanga anakwenda kuibuka na ushindi? Lakini pia tulishuhudia shughuli mbalimbali kama ilivyoanza na jogging hapa Mbeya kuelekea kuhitimisha miaka kadhaa ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia tukaweza kupata supu siku ya jana na uongozi wa Dar es Salaam Young African. Lakini tukio la mwisho ilikuwa kusherehekea happy birthday ambapo tulishuhudia mafataki mengi sana yalipigwa hapa jijini Mbeya kuelekea kilele cha miaka kadhaa ya kuanzisha kwa Dar es Salaam Young African. Na tunakwenda sasa kuzungumza na mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young African, lakini pia na Tanzania Prisons. Lakini niko hapa na mchambuzi Peter Passion, tutasikia maoni yake kile ambacho amekiona katika jiji la Mbeya hapa, nini ambacho amekiona, lakini pia nini amekiona kwa Tanzania Prisons, lakini pia je, kwa hii mwenendo wa Dar es Salaam Young African anaona wanakwenda kuwa title contender katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. Tupo na Peter Passion hapa kuelekea katika mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Dar es Salaam Young African. Kumbuka Yanga leo hii ni mgeni katika uwanja wa Sokoine, na nipo na mchambuzi hapa mwenye DNA yenye vinasaba vya football Peter Passion. Bwana, hali ya Mbeya iko vipi
Si unaona masweta kidogo, lazima upate pate sweta kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa.
mpaka hivi sasa? Unaonaje Wanyakyusa baada ya kufika hapa wakarimu?
Of course ni wakarimu kwa sababu wametupokea vizuri, lakini pia kuna hali fulani ya amani kubwa ambayo ipo, lakini kubwa zaidi ambayo nimekishuhudia, mashabiki wengi ni ya Young Africa wameitika. Maana yake ni kwamba miaka 89 ya Young Africa imefana vizuri sana.
Twende kwenye mchezo moja kwa moja. Tangia tumefika Mbeya, shughuli mbalimbali Dar es Salaam Young Africa wamezifanya, na tumeona jana wakisherehekea miaka 89 wakipiga mafataki. Nini hasa unakiona kwa Dar es Salaam Young African?
Of course Young Africa wamekuwa na kila jambo wanalofanya chukulia kwa ukubwa sana. Kila jambo wanalofanya linakuwa ni kubwa. Kwa huo ndio ubora ambao tunaozungumza siku zote. Timu kubwa lazima ifanye vitu kwa ukubwa. Kwa Young Africa mpaka sasa wamedhihirisha ubora wao. Miaka 89 inakwambia kwamba hii ni timu ambayo bado ina vision kubwa, lakini pia bado ina watu ambao wanaweza wakasupport kwa moja. Jana tumeshuhudia, tumeanza wote jogging asubuhi, wameenda kutoa misaada kwenye hospitali, lakini pia kukaa kwa pamoja na wananchi na kunywa supu kwa pamoja, lakini pia kusherehekea usiku, hatimaye leo muda wa mchezo unafika. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inakupa picha kwamba inakuelekea ni mbali zaidi.
Unaiona Yanga ikiwa title contender katika ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC kwa mfululizo wa matokeo yanayopata na aina ya pointi wanavyozivuna katika michezo yao kadhaa hivi sasa?
Yanga kwa mechi hizi mbili ambazo imecheza, ingekuwa ni timu ambayo haiko imara, zile mechi zote mbili kwenda kupoteza, lakini kwa sababu ya ubora wao wamesimama wakapata matokeo, tena pointi tatu muhimu. Mechi ya Dodoma, mechi ya Mashujaa, kwa mechi zile mbili ukizitazama ni mechi ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwa timu ambayo sio imara. Ile mechi kwa unapata sare au unafungwa kabisa, lakini kwa ubora wa squad yao, lakini pia na kile ambacho wamekitengeneza kwenye timu yao, umeona ni timu ambayo inaweza ikapambana ikapata matokeo, na wamepambana wamepata matokeo. Na timu zote ambazo huwa zinakuwa zina design ya kuwa mabingwa au zinaviashiria kuwa mabingwa, mechi ngumu zinapata matokeo, lakini timu ambayo inakuwa ni light, inakuwa ni ya kawaida, mechi kama hizi ni ngumu sana kupata matokeo, unakuta anatoka sare au anapoteza kabisa.
Urejeo wa Stephane Aziz Ki katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa inakwenda kuongeza nini katika mchezo wa leo?
Yule mchezaji ambaye ni top scorer wa klabu ana 10 plus goals kwenye klabu mpaka sasa kwa michezo aliocheza, lazima uwe naye kwa sababu ni mtu muhimu sana kwenye kikosi. Kwa hiyo hata kocha mkuu Angel Miguel Gamondi alikuwa akimkosa Aziz Ki, anafikiria kwamba kwenye nafasi yangu nimchezeshe nani, kwa sababu utamweka Peter Passion lakini hawezi kufanya kama Kalunduka. Lazima kuna kila mtu ana design yake ya uchezaji. Kwa hiyo uwezo wa Aziz Ki na namna alivyofanya kuperform kwenye AFCON ni uwezo mkubwa ambao amekuwa nao. Kwa hiyo nafikiri kurejea kwake kunaongeza kitu kikubwa pia kwa Gamondi, lakini pia hata kwa Young Africa nzima.
Unamwona Tanzania Prisons leo akienda kuongeza ushindani zaidi kwa Yanga, na dakika 90 tuzitegemee kuwa za namna gani?
Of course mechi za Yanga na Tanzania Prisons haijawahi kuwa mechi nyepesi, lakini utofauti wa mechi hii ni quality ndani ya mchezo. Hawa wanajivunia kuwepo nyumbani, lakini hawa wanajivunia kuwa na quality nzuri ndani ya mchezo. Kwa mechi ya Young Africa na Tanzania Prison, of course imekuwa ni mechi tough. Tanzania Prison wanafika sana kwenye miili ya watu, lakini pia ubora wa wachezaji moja moja Young Africa lazima itengeneze mechi kuwa ngumu.
Mashujaa tulishuhudia walikuwa wanafika sana, wanacheza vizuri sana, lakini pia quality ya Young Africa ikaja kuamua matokeo. Kwa hata Young Africa ubora wa quality yao inaweza kaamua mchezo wa siku ya leo.
Naam, mtazamaji wa Sports Center, ni Peter Passion huyu akiweza kuchambua kile ambacho kimeendelea katika uwanja wa Sokoine, lakini pia shughuli mbalimbali ambazo Dar es Salaam Young Africa wamefanya kuelekea kusherehekea miaka 89 tangia kuanzishwa kwa klabu hii kongwe hapa nchini Tanzania. Na tunasubiri dakika 90 za mwamuzi katika uwanja wa Sokoine. Nini ambacho kitajiri? Je, Yanga ataondoka na alama tatu muhimu ama Tanzania Prisons ataisimamisha Yanga katika uwanja wake wa nyumbani? Mimi ni Geoffrey Moses Kalundu, niko hapa kwenye uwanja wa Sokoine kuletea vitu vyote ambavyo vinaendelea. Baada ya mchezo tutakwenda kuzungumza tena na Peter Passion kuona je, yaliyomo yamo. Mchezo umemalizika katika uwanja wa Sokoine hapa ambapo tumesimama, na Dar es Salaam Young African ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tumeona red card ikitoka moja kwa goalkeeper Metacha Mnata, lakini pia kwa upande wa Tanzania Prisons na pia walipata red card. Tulizungumza kabla ya mchezo na mchambuzi Peter Passion na akazungumzia kuhusiana na mchezo wa leo, akazungumza vitu vingi sana. Sasa mchezo umemalizika, Peter Passion, kile ambacho tulikizungumza hapo awali ndicho ambacho kimetokea katika mchezo wa leo hii.
Yeah, of course, kwa sababu tuko tunazungumzia kuhusiana na quality kwamba hawa watakuwa na uwezo wa kuwa na fighting spirit, lakini hawa hapa watatumia zaidi quality ambao wako nayo. Na quality imeamua mchezo wa Young Africa dhidi ya Tanzania Prisons. Bao la kwanza la Clement Mzize, lakini bao la pili la Pacome Zouzoua. Ukiangalia bao la pili la Pacome Zouzoua, kama sio mchezaji mtulivu ni ngumu kulifunga ile bao. Lakini pia bao la Mzize, kama sio mchezaji mwenye uthubutu huwezi kufunga lile bao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetofautisha quality pamoja na fighting spirit ndani ya mchezo wenyewe.
Tumeshuhudia red card zikitoka akipewa Metacha Mnata, lakini pia akipewa mchezaji mmoja wapo wa Tanzania Prisons. Kwa jinsi ulivyozitazama, kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Yeah, of course, red card ya kwanza Metacha Boniface Mnata, of course, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo mwamuzi alikuwa anatakiwa afanye vitu viwili, either atoe mikwaju ya penalti au atoe kadi nyekundu. Sasa kwa sheria za mpira jinsi zilivyo, huwezi kutoa double punishment. Kwa lazima uchague kimoja. Ikiwa utatoa kadi nyekundu, manake huwezi kutoa penalti, si ndio? Na eneo lilikuwa ni eneo ambalo ni 50-50. Lakini pia mwamuzi akakubali kutoa kadi nyekundu ambayo makosa yalitokana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kafanya madhambi ambayo alikuwa anaweza kuifanya timu iweze kuweza kuruhusu bao, lakini Metacha akafanya kazi yake kama mlinda mlango na mwisho wa siku akakubali kubeba mizigo ya timu na mwisho wa siku wakapata free kick, lakini hiyo free kick likaisaidia kupata bao Tanzania Prisons. Penalti ya kadi nyekundu ya pili ambayo ilitokea kwa upande wa Tanzania Prisons ilikuwa ni penalti nyingine ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Ilikuwa ni kadi nyekundu ambayo ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi binafsi nilivyoitazama, ni mwamuzi tu aliamua ni kama alikuwa hajajiridhisha maamuzi yake, kwa sababu ilitokea ukilitazama Bakari Nondo Mwamnyeto amemsukuma mchezaji sasa Mayombya amemsukuma Mayombya, kumsukuma Mayombya tayari yuko ndani ya 18. Mwamuzi alikuwa anapaswa kuweka penalti, lakini kwa sababu mwamuzi alikuwa mbali na tukio lenyewe akaamini kabisa Mayombe amejidondosha chini. Kwa hiyo akaamua kabisa kwamba huyu amejidondosha, kwa hiyo amenidanganya mimi, akampa kadi ya njano na alikuwa na kadi nyingine ya njano, kwa hiyo ikawa ni nyekundu, kwa hiyo akawa ameondoka. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo mwamuzi nafikiri alikuwa amejiridhisha kwa asilimia zote, lakini ndio mpira wenyewe unavyokuwa, kwa sababu hakuna marejeo ya mchezo, kwa hiyo hana
Tumeona urejeo wa Stephane Aziz Ki baada ya kutoka kwenye michuano ya AFCON. Leo hii mwalimu amepata nafasi ya kucheza. Kipi ambacho wengi walikuwa wanasema timu inamkosa Aziz Ki, timu inamkosa Aziz Ki, hatimaye leo ameweza kucheza.
kapiga free kick ya kwanza umeona, ambayo kama si kipa kuwa makini ilikuwa ni nafasi ya kuingiza bao la tatu kwa Young Africa. Lakini ubora wake na kile ambacho amekifanya kwenye AFCON amekirejesha pia, hata timu inakuwa na confidence sasa. Ni top scorer wa timu, lakini pia ana uwezo wa kuwafanya wenzake wacheze. Kwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africa, na kurejea kwake umeona hata alivyonyanyuliwa hapa, mashabiki wote wamesimama na kushangilia, maana wanajua ubora wake. Na hata kocha kurejea kwa Aziz Ki, hata yeye mwenyewe kwenye benchi pale kwenye demarcation zone akikaa anashuhudia kabisa kwamba huyu ni mchezaji muhimu, niko naye. Ndio maana akimnyanyua anaonyesha kitu. Lakini hata wakati anapasha Aziz Ki, kama ulikuwa unamfuatilia vizuri, matukio mengi ambayo kwa kifanyika ambayo ni kumiss, anakuta ameshika kichwa, anafanya hivi, yani kwamba Anaumia kwa kile ambacho kinafanyika ndani ya uwanja. Sasa mchezaji wa design hiyo ni mchezaji muhimu zaidi kwenye timu kwa sababu ana uwezo wa kupambana, lakini pia kutoa effort yake kwa asilimia zote na timu kupata matokeo.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Sports Center, ni Peter Pashe mchambuzi huyu ameweza kuzungumzia mchezo wa leo na kile ambacho kimejiri katika uwanja huu wa Sokoine, lakini pia wachezaji na viongozi mbalimbali wa klabu hizi wamepata nafasi ya kuzungumza.
Kaa kwa zaidi ya mwezi mzima bila ya kuwa na kikosi kamilifu. Huwezi kuiandaa timu nusu nusu unapokuwa katika mashindano. Kwa hiyo tempo, mabadiliko ya hapa na pale huwa ya kawaida, hasa pia ligi inapokuwa imesimama, kwa sababu mchezaji aweze kuwekwa kwenye fomu inabidi acheze. Kama hachezi pia mambo ya mengine yanabadilika, lakini muhimu ni alama tatu. Sisi tunakwenda katika kila mchezo na mpango wake. Tulitambua kwamba kutakuwa kuna ugumu, lakini ndio faida ya kuwa na kikosi ambacho yoyote atakayewekwa anaweza kuipatia timu matokeo. Mmeona takriban squad yetu nzima imetumika katika kipindi hiki na kila ambaye alipangwa kucheza timu imepata matokeo, na muhimu timu kupata matokeo.
Kwanza tushukuru Mungu tumemaliza salama game. Niseme kwa plani ambayo tulikuwa nayo first time haikuwork out jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kuna goli moja ambao tumefungwa kwa mistake ya collective na goli moja tumefungwa kwa kama kuwapa gift. So naamini baada ya hapo nienda kuongea na vijana wangu na kuonyesha nini ambacho sasa tunapaswa kukifanya, kile ambacho tuli lose concentration na kuweza kuruhusu goli mbili. At least kipindi cha pili tumekuja kwenye game plan. It's not bad, tumeweza kupata ile goli na tungeweza kupata goli nyingine zaidi. So niwapongeze vijana. Ni mchezo wa kwanza ambao tumepoteza. Tunaangalia tuna 3 days kwenda kujiandaa mechi na Singida. Kwa hiyo tuangalie yale ambayo yalikuwa sio mazuri kwetu, tu correct kwenye uwanja wa mazoezi na yale mazuri tuendeleze.
Kadi nyekundu imeharibu vipi mipango yenu?
Siwezi kusema sana, sometimes inaweza ikatokea. Ni kitu ambacho utarajii kama mwalimu kinatokea. Sometimes muda ule ule unabidi uchange plan, nini ambacho unatakiwa ufanye. So ni sehemu mtu ambavyo anaweza kuwa ameumia labda, ukawa umemaliza sababu zote, unaweza ukajipanga ujue jinsi gani ambavyo unaweza uka maintain, lakini siwezi kuliongelea hilo sana. Ni mistake ambayo ilitokea, refa kaona ka question kwa red card, so tulirudi kwenye plan, tulibidi tubadilike tena tucheze kwenye aina nyingine tena.
Mwalimu, kuna muda
Mwalimu, mchezo wako wa tano unapoteza moja, pengine kuna performance gani ulipoiona kwa vijana wako?
Mimi niseme kwanza kwa vijana ni good opportunity kwao kucheza na timu ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho na imetoka ina wachezaji ambao wametoka kucheza AFCON. Kwa maana kwamba ni good opportunity kwao kuonekana, na tunajua kabisa tunacheza na timu ambayo kwenye ukanda huu wa sasa hivi Yanga iko bora kwenye kila maeneo, wanajaribu kuweza kuamua matokeo kwa individual, wanaweza kuamua kwa team. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa performance ambayo tumeifanya, it's not bad kwangu, kwa maana tofauti tu ni tumepoteza, lakini mimi I'm proud kwa maana niko Prison. Timu kubwa, ni timu yenye historia kubwa sana nchi hii. For the first time mimi nakuwa head coach, lakini naamini kama coach kijana kwa elimu ambayo nimepata niwekeze kwa knowledge yangu ili niweze kufikisha malengo ya klabu pamoja na ya kwangu.
Malengo yako ni yapi wewe kama mwalimu? Tanzania Prison wamekupa hii nafasi ya kuwa kocha mkuu, na ukionyesha bila shaka ofa nyingi zitakuja juu yako.
Kwanza ni kuweka timu salama na kuwa kwenye good performance na fans wafurahie performance ya timu na timu kama timu kwa maana ya klabu iwe kwenye mwenendo mzuri wa ligi na position nzuri.
Shukrani sana.
Okay.
3 points very, very important for us. We play a wonderful first half, very good. We created chances. We deserve to come in with 3 or 4 goals maybe. Second half we starting well, but we did a mistake in long ball. I want to see again the action of the red card, because the player told me was Bakari make a foul, no Metacha, and get the red card Metacha. But honestly, I cannot see well, but I think it's a little bit in a hurry even for to be the lad. But from that way, the other team was logical, encouraged and created a little bit of space, especially from the side. For that, we put three central defenders to block the side, and we managed well. And I'm very happy because we finished this first round in the top of the log. We won 3 games in a row. It's very important. And don't forget, it's a 5 games in 15 days. No, it's hard for the players.
Coach, before game started, you do some changes in lineup. Musonda comes out, Farid comes in.
Musonda, yeah.
What's the problem?
No, the problem Musonda was with this, starting with the red eyes.
This virus, and at the beginning the doctor say can play well, but when starting warming up, starting with fever, even they give injection in the changing room, cannot play. Well, we need to change before the game happening, starting that. Yeah, this is it.
Coach, how was it difficult after considering the red card? Everything changed so far. Tell us, how was it difficult to control the team?
It was difficult because I say now the other team give courage. They starting to attack us and put long balls. We knew they are very good in area balls. We waiting a little bit, but then after 10 minutes, I decided to put three central defender with Yao and Lomalisa block the side to avoid the crosses and everything, but it was hard. I think we didn't deserve to suffer. We suffered in the last 10 minutes, eh? Honestly, yes. We suffering. Even it was a corner, they missed one goal in a corner, one heading, but if you want to be champion, sometimes you need to play like that, no? Sometimes good football, sometimes defending and finish, stopping the opponent till finish the game. And they did like that. Don't forget the last two games as well. We win the game in the last 2-3 minutes. They said this team had character, his temperament. He know what they need to do, and congratulations, very, very happy for the players.
Coach, any comment on the return of Aziz Ki?
I'm very happy because he's a very, very important player for us, and he coming with a lot of enthusiasm to play. To be honest, me, I'm not counting him, but yesterday he asked me he want to be at least in the bench, he want to help the team, because he was a little bit sick in Ivory Coast. This was the problem. And today, you see, coming only one free kick, almost a score. Is very important as a player inside the pitch and as a player outside the pitch for the group.
Kutoka hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.